Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuwa kawaida ya kuleta vipindi vilivyokuwa bora kabisa kwa ajili ya kunufaisha umma na kwa ajili ya kufikisha dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huu ni mtiririko wa vipindi bora kabisa katika chaneli mpendwa ya Rhapta TV. Wakati huu ndugu zangu Waislamu, tutapenda kujibu baadhi ya swali ambalo lilionekana katika kipindi chetu kilichopita, ambacho kilikuwa kimebeba hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilipokewa na mama waumini Aisha radhiallahu anha, ilikuwa ikihusiana na masala ya bid'a, na baadhi ya maswali tuliyotumiwa katika baadhi ya mitandao yetu ya kijamii ni kuieleza hiyo bid'a ni ipi ambayo inafanyika sana kwa sasa, na Mtume alikusudia kulenga bid'a gani katika hadithi hiyo. Tukienda moja kwa moja katika kutolea maelezo swali hilo tulioulizwa, kwanza tulisema katika kipindi kilichopita ya kwamba bid'a imeelezewa tofauti na wana wazuoni, na tukasema yoyote atakayetaka kuzungumzia jambo hili itapendeza akiwa na inswafu, yani aeleze pande zote mbili. Na tukasema wapo wanawachuoni walioitafsiri bid'a kisheria, wakasema kwamba bid'a ni kila jambo ambalo kwamba Mtume hakulifanya litakalozushwa moja kwa moja litakuwa ni haramu. Na tukataja baadhi ya wanawachuoni, tukasema hata madhhab Imam Maliki na baadhi ya Imam Ahmadi yeye mwenyewe na wafuasi wake pia wamesimamia katika misingi hiyo kwamba bid'a ni kila jambo litakaloletwa jipya ambalo halina msingi katika dini, hilo jambo ni haramu, na hata likiwa lina asili lakini ni jambo jipya Mtume hakulifanya, moja kwa moja linakuwa ni haramu. Na pia tukasema kuna baadhi ya wanawachuoni na tukataja kama Imam Shafi'i na wengineo, Al-Imam An-Nawawi, wao wakaitafsiri bid'a katika hali tofauti, na tukasema wengine walitafsiri bid'a mpaka katika mafungu matano, lakini sisi tuchukue mafungu mawili, na tukatolea miongoni mwa vitabu ambavyo ni vitabu vyepesi kupatikana na vitabu rahisi vya mwanzo vya wanafunzi kusoma. Tukasema kitabu kinachoitwa Al-Wafi ambacho kimetungwa na Sheikh Mustafa Al-Bugha kutoka Syria. Tukasema mule ndani yamenukuliwa maneno ya Imam Nawawi ya kwamba anasema bid'a kuna madhmum na mahmud. Kilugha bid'a kuna ambayo inayosifiwa, yani bid'a nzuri imezushwa, na kuna bid'a mbaya. Kwa maana hapa tunapata kuona kuna mambo ambayo kwamba yamezuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba yake kuondoka, yamezuka lakini ni mazuri. Kisha kuna baadhi ya mambo yamezushwa ambayo pia ni mabaya. Tukatolea mfano, tukasema mfano kama hivi sasa tuna mashindano ya Qur'ani ambayo tunakusanya vijana, tunawahamasisha. Haya, hili jambo katika historia na katika asili Mtume Muhammad wala maswahaba hawakuwahi kulifanya. Hili jambo ni lenye kuzushwa, lakini hatuwezi kuliita ni bidaa mbaya kwa msimamo wa wanawachuoni wa pili walioigawanya bidaa katika mafungu mawili. Tutasema hii ni bidaa nzuri na inafaa kuendelezwa katika jamii ili iweze kupatikana hamasa ya watu kuhifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na kukifanyia kazi kitabu. Lakini pia tukatolea na mfano mwingine. Hivi sasa tuna watu wanaosema masuala ya maulidi. Hili pia hatuwezi kulihukumia katika mambo ya haramu, kwa sababu kwanza halikuwepo katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo lake ni nini? Watendaji na wafanyaji wa jambo hili wanasema lengo la kwanza la kufanya jambo hili ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitizama lengo hili ni jambo kubwa kabisa, kwa sababu kwanza jamii hasa vijana na watoto wanatakiwa wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waijue sira ya Mtume, waijue historia yake, wajue maswahaba zake. Hii itapelekea kuwaheshimu baadhi ya maswahaba au wote katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupata hamasa ya kusoma historia ya Mtume, kusoma maswahaba zake na kusoma watu wema wote waliotangulia. Kwa hiyo pia tukalichukua tukasema ni katika mambo yaliyozushwa lakini yenye faida na yenye kheri katika jamii. Tukitaja mambo ambayo yamezushwa sio mazuri, tukatolea mfano, kuna watu wanajiita Qur'aniyun. Wao wanasema wanasikiliza au wanafuata yale yote yaliyokuwepo katika Qur'ani peke yake, hadithi za Mtume hawazitaki na wala jambo lote ambalo lipo nje ya Qur'ani hawalitaki. Tukatolea mfano watu kama hata swala zao ziko tofauti, ibada zao za hija zipo tofauti, kila misingi ya dini kwa wao inaenda tofauti. Kwa sababu gani? Wao wamekuja na jambo la kuzusha, lakini jambo hilo halina misingi na halifai hata kufatwa kwa jamii nzima. Kwa sababu kama leo tutasema tusimame na Qur'ani peke yake, basi tutaulizana na majibu tusipate. Vipi tunaweza kuipokea swala?
Vipi tutaweza kuswali? Vipi tutajua namna ya kutia udhu? Maana katika Qur'ani imekuja kwa mtiririko wa viungo, lakini wanawachuoni wametuongezea baadhi ya faradhi na kutuongezea baadhi ya sunna, na haya yote ambayo ni Mtume alionekana akiyafanya. Kwa hiyo ni katika mambo mengi ambayo tunaweza tukagawanya, kuna mazuri na mengine mabaya hayatakiwi kuyafata. Kwa hiyo ndugu yangu au ndugu zetu ambao nyie mmetaka kujua na mmetaka kuhoji, kama tulivyoambiana, wewe sasa unayo haki ya kutafuta njia ambayo wewe utaona ni sawa kuifuata, lakini hauna haki ya kumtukana yule atakayekuwa upande mwingine. Ukisema utasimamia upande wa Imam Maliki na wengineo kwamba bid'a ni moja tu, kwamba kila jambo litakalozushwa ni haram, ni sawa, kwa sababu hayo ni maneno ya wanawachuoni. Lakini ukisema hapana, mimi nasimamia upande wa Imam Shafi na Imam Nawawi na wengineo kwamba bid'a zinagawanyika, kuna nzuri na mbaya, pia ni sawa, kwa sababu hawa ni wanawachuoni na ni watu ambao sisi tunatakiwa tuwafate, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa fahamu bora kabisa kuhusiana na dini yake. Kwa hiyo tuwe na insaf, tusitukanane, tuheshimiane. Wewe utakapokuwa upande huu, basi una haki ya kumheshimu upande mwingine. Na pia tukasema hapa, tukiwa tuna migogoro tunaweza tukapelekea hatari kubwa ambayo hivi sasa imeshaanza kutokea. Na mfano tulitoa hivi sasa, kuna watu hawaswali baadhi ya misikiti kwa sababu wanasema watu hawa ni watu wa bidaa, na mtu anaishi hapo hapo. Kwa hiyo mimi siswali watu hawa kwa sababu hawa ni watu wa kushika tasbihi. Tumefikia hatua hiyo, na tukasema ya kwamba tutafikia hatua tunaweza tukaleta jambo kubwa kuliko hata bidaa yenyewe. Jambo gani? Tukakata udugu wa Kiislamu, na hili ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuishi kwa insaf, tufuate njia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tulitoa kisa kwamba baadhi ya maswahaba walipewa amri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wasiswali mpaka watakapofika katika kitongoji fulani. Lakini wakiwa katika safari kuelekea katika kitongoji hicho, iliwafikia ibada ya swala, yakagawanyika makundi mawili. Na hapa ndio mwanzo watu kutofautiana mitazamo. Na hapa tukapata kuona kwamba kupishana fahamu na kupishana mitazamo ni rehema kwetu sisi, isiwe mitihani. Baadhi wakaswali kabla ya kufika eneo hilo na wengine hawakuswali mpaka walipofika eneo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wafike. Lakini baadaye walipomfikishia Mtume na kumwambia, ya Rasulullah, sisi bwana njiani tulikuwa tumegawanyika makundi mawili, kuna moja lilisema hivi, kuna lingine lilisema hivi. Mtume wote aliwasifia na hakuna hata mmoja aliyemwambia wewe upo katika haramu. Na sisi tufuate njia hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie fahamu tuweze kufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia atujalie hekima katika kuzungumza na kuyasema maneno ya dini. Usiache kutufuatilia, usiache kusikiza darasa na vipindi vinavyopatikana katika channel pendwa ya Rhapta TV, na usisahau kusubscribe uwe wa mwanzo kupata vipindi hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.